Simba ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa alama 68 kibindoni, lakini Simba ni mabingwa watetezi wa hii Ligi Kuu Bara msimu wa 19-20 na wameonyesha nia na ya dhabiti kabisa ya kuweza kutetea ubingwa wao, lakini pia ni mchezo wa 26, wamepata alama 3 kwa mabao 3-2, magoli yaliyowekwa kambani na Meddie Kagere, Deogratias Kanda pamoja na Erasto Edward Nyoni, lakini Never Tigere kwa upande wa Azam na Idi Selemani Nado akihakikisha kwamba uzani unakaa sawa katika mchezo huo uliomalizika, ambako goli la Azam lilifungwa na Tigere dakika ya 5, lakini dakika ya 9 tu, dakika 4 baadaye akaweka kambani Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu, lakini dakika kadhaa tena baadaye, kama dakika 7, Deogratias Kanda dakika 16 akaweka kambani, lakini dakika ya 50 Selemani Nado akaweka uzani sawa, magoli yakawa 2-2. Meddie Kagere MK14 dakika 72 mara baada ya kuingia kuchukua nafasi Deogratias Kanda akaweka uzani sawa. Hakuwahi kucheza ovyo tangu amekuwa kiungo pekee mkabaji. Namzungumzia Jonas Gerard Mkude. Anakaba vyema, ana screen back four vyema, ana uwezo mkubwa sana wa kuhamasisha uwanja. Zile long range passes zilikuwa muhimu sana kwenye transition ya Simba. Hata ukiangalia goli ambalo alifunga Meddie Kagere ni pasi ambayo alipiga kutoka eneo la katikati kwa kubadilisha upepo na kuweza kuipeleka kwa Shomari Kapombe aliyemwaga maji na Kagere akaweka kambani. Hakuwahi kucheza game kubwa kwa akili kubwa kama vile Azam Football Club. Utulivu, sharp transition, walicheza vizuri mistari yote, ila kilichokuja kuwaua ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kuamua mchezo upande wa Simba. Hakuwahi kukosa kutafasiri maana sahihi ya mchezo. Clatous Chota Chama, unaweza kumuita Clatous Chota Chama assist, hakuwahi kukosea kwenye utambuzi wa majukumu yake. Miguu mepesi kama karatasi, akili yake yenye kasi kama spidi ya duma na jicho la mbali kama bundi. Chama the brain of Simba assist. Hakuwahi kuwa na utulivu mkubwa ama utulivu mkubwa kwenye mechi kama ya Azam na Simba ya wa kushoto. Namzungumzia Bruce Kangwa. Area marking grade A, interception ya grade A na vision kubwa ya mchezo uliofanya Simba waje wengi upande wake ili apitike. Kazi kaipiga sana mwanaume huyu, namzungumzia Bruce Kangwa, alifanya kazi kubwa sana. Haikuwa ama hakuwahi kueleweka kwa nini Idi Selemani Nado yuko Azam. Yuko kwa ajili ya faida mbili. Timu inapotaka kasi basi mnahitaji mapafu yake, mnapotaka kasi yake naye anakuja na mabao yake. Walimtaka Nado akawapa Ronaldo, mchanganyiko wa winga makini na striker hatari. Hakuwahi kuimbwa sana ipasavyo Afrika Mashariki na Dar es Salaam imempa jina la Mesut na Mesut Mustafa Ozil. Huyo Francinho Kahata, Francis Nyambura Kahata Kachi, mtu sana anaofanya mpira uwe mchezo rahisi sana. Ana dead area 14 operator. Hawezi kuwa Simba bila miguu yake, haiwezi kuwa Simba bila akili yake. Hayakuwahi kuaminika kama atarejea tena yule beki wa kumwaga maji kisha wacheze kama Kambale. Shomari Salum Kapombe wa SLP Morogoro, mtu sana, nimependa utulivu wake, ile crosses yake, parabol, tawi moja mzabibu lenye thamani yake. Burudani ya huyu kijana ni kubwa sana pale Simba. Never say never. Tigere mechi kubwa kwa akili kubwa, ila game plan haikuwa sawa. Rafiki sio mtu wa kuja chini sana, ni burudani kakaa juu. Una Bryson Raphael na Sure Boy wanatosha sana. Huyu Tigere ni bamia bamia wakati kazi laini, wangetaka zaidi game plan immaliza ama ilimmaliza. Hakuwahi kuonekana na binti, hakuwahi kuhasi dini, lakini Machi 8 atakufa kwa nini? Hii ni ambayo natakiwa kujiuliza. Ni nyimbo kidogo nimeifanyia marejeo kuweza kuona namna gani ya kutazama, lakini nimetulia sana kutazama matukio mawili ya jana ya Serge Pascal Serge Wawa dhidi ya Idi Kipagwile, kisha tukio la Shomari Kapombe. Nikianzia na la Kapombe, ile cross aliipeleka kwa bao la Meddie Kagere, kwangu mimi ninavyoona, narejea tena, kwangu mimi ninavyoona lile ni bao halali kabisa kwa mujibu wa sheria namba 9 ya ball in and ball out of play.
Hapa wanatuambia the ball has all passed over the goal line or touch line on the ground or in the air. Hapo lazima mpira uwe umetoka wote, kusibaki hata kisehemu, ili ule mpira kuna sehemu ulibaki, maana yake ulikuwa bado on the play ama on play. Na kama macho yangu yamenidanganya, bas line 1 licha ya kuwa karibu, ilikuwa kazi sana kwa kung'amua, ilikuwa tukio la haraka sana. Alichokifanya ni damage control. Ile kwa mtazamo wangu ni bao halali sana, mpira ulikuwa bado ndani ya uwanja kwangu mimi. Tuje kwenye Serge Pascal, Serge Wawa pamoja na Idi Kipagwile, ambako nilivyorejea sana ile video na kuitazama ile Azam, bila shaka ule mpira ni halali kabisa. Refa alipepesa macho pale bila utata. Wao alicheza mwili kabisa, yani contact yake ilikuwa ni 100% offensive. Sheria namba 12 ya foul and misconduct. Kwanza kabisa Wawa alikusudia Kipagwile asiucheze mpira kwa namna yoyote ile. Aliamua, alikusudia Kipagwile hauchezi mpira kwa namna yoyote ile. Aliamua kucheza na mwili wake, ambako impeding the process of the opponent with contact, kwamba alizuia movement ya Idi Kipagwile kwa contact ambayo haikuwa na afya kabisa. Tutazame tukio lake tena, tutaona namna ambavyo ameweka miguu wake ni hatari zaidi kwa mpinzani wake. Playing in dangerous manner, haikuwa fair challenge kabisa, inapaswa kufunikwa, ila ile bila ile contact Idi angeleta hatari pale. Kwa mtazamo ndicho ambacho kwenye haya matukio mawili makubwa yenye mchezo wa jana Azam dhidi ya Simba nimeweza kuyatazamia kwa mtazamo namna ambavyo nimeona, lakini Simba walistahili kuyapata magoli mengi zaidi kama uliutazama mchezo kwa utimamu wa hali ya juu. Sasa ngoja niutazame mtazamo pia wa Ali Kamwe, nione Kamwe ameona kwenye kipi. Huyu ni mchambuzi mchanga anayekuja kwa kasi, mwenye uwezo mkubwa, akili kubwa na uwezekano mkubwa. Ameandika mambo yake 10, nami napita nayo kama yalivyo kuweza kuyasoma na kuweza kuletea namna alivyochambua mchezo wa Azam pamoja na Simba, ambao Azam walikuwa ni wenyeji. Mwisho wa siku dakika 90 zikaamua matokeo kwamba Simba aibuke na ushindi wa goli 3-2. Yote kwa yote, jambo la kwanza, what a match, tactical and technical. Makocha na wachezaji wa Simba na Azam wametuonyesha kinachostahili kuitwa mechi kubwa. La pili, wapi Simba walifanikiwa kipindi cha kwanza? Kwanza unasifu bora wa wachezaji wao kwenye kusoma mchezo, kutambua matatizo ya kiwanja, kuyatafutia majawabu ama jawabu. Role of Never Tigere kama half space midfielder iliwapa faida Azam ndani ya dakika 6 za mwanzo, wakinufaika pia kwa Simba kufanya ama kutokufanya ama kufanya warm up kwa dakika 3 baada ya Azam kufunga. Simba wakabadilika kutoka kwenye 4-1-4-1 na kuja kwenye 4-2-3-1. Kahata kavunja wing ama winga ya kushoto na kuja kupunguza space Mkude kwenye kufanya transition ya Simba kwenye kukaba na kushambulia. Lakini jambo la tatu, kubadilika ama kubadili kwa plani ya kuwafungua Chama, Miquissone na Kanda, kufungua njia ya mpira. Mzigo ukawa mkubwa sana kwa Sure Boy pamoja na Bryson kudhibiti maeneo ya ukabaji. Wapi Azam walifanikiwa kipindi cha pili? Kitendo cha Chola Chirwa kuanza kukaba eneo la Mkude kukaipa nguvu safu ya ulinzi kujiamini na kurudi na wakarudi mchezoni. Nafikiri sabu ya kwanza Cioaba, kocha wa Azam, alitakiwa kumtoa Chilunda kabla ya Bryson. Matokeo ya 2-2, Domayo angekuja kucheza mstari mmoja na Bryson kumfungua zaidi Sure Boy, balance ya timu ingepatikana. Jambo la sita, sabu ya Dilunga ilihitajika mapema kabla ya Shaiboub. Simba ilihitaji kiungo mwenye mapafu ya kukaba, kuongeza nguvu katikati ya kiwanja, kumleta Shaiboub. Bado ukiwa na Kahata na Chama na Miquissone, ilikuwa ni kuitesa safu ya ulinzi ya Simba. Sikushangaa sana zile vurugu za kina Nyoni kule nyuma pamoja na kina John Raphael Bocco, maana baada ya John Raphael Bocco kulose na kufunga ile goli ambalo lilikuwa ni offside kwa mujibu wa referee. Lakini Bruce Kangwa pengine ndiye mchezaji aliyekuwa busy zaidi kiwanjani. Bahati mbaya zaidi Tigere akawa haonekani anapohitaji msaada kukaba. Kama si ubora wake, viungo wa Simba wangeleta madhara makubwa zaidi kwa Azam. Idi Kipagwile ni kama alichelewa kuleta maswali kwa Kapombe. Kwa dakika alizocheza alikuwa active sana. Nafikiri kama mwamuzi angekuwa makini zaidi alistahili kupata penalty.
Namba 9, yule ndiye Raza Kabarola tunayemfahamu. Bahati nzuri Azam wanayempenda ndio Azam anaowamaliza, acha tuachie wenyewe. Jambo la 10, nimeona pasi kali sana ya Clatous Chota Chama, nimeona ubunifu wa kanda, lakini kwangu mimi man of the match ni Jonas Gerard Mkude. Akaandika jambo la mwisho, hayawi hayawi, ndivyo alivyomaliza kwa kuweza kuandika. Namzungumzia Ali Kamwe, miongoni mwa wachambuzi wanaokuja kwa kasi, umri mdogo, matirio makubwa, kichwa kikubwa, uwezo mkubwa ndani ya Azam, ambako amefanikiwa pia kuweza kuionyesha Tanzania kwa haraka kipi alichonacho na mengine mbali mbali. Lakini kwa kutazamia sasa kuelekea kwenye mchezo wa Machi 8 mwaka 2020, Young Africans wakiwalika Simba, moja kati ya pambano la kibaba, pambano la kiume, pambano la kutanisha wanaume kuweza kupambana dakika 90 kumuona nani ataibuka mbabe katika pambano hili ambalo linaonekana kuwa gumu na laini yake kwa kile ambacho tayari wote tumeweza kushuhudia. Simba walihitaji zaidi matokeo, Simba walihitaji zaidi kuweza kupata mabao, lakini ukitazama mchezo wa Young Africans na Mbao kulinganisha mchezo wa Simba na Azam, utaona tofauti wa michezo hiyo, kwa sababu ukiangalia mchezo ambao Faisal Salum is on top is a game, alirudi, ana majibu maswali magumu kiwanjani, njia nyepesi ya Master of Zone, Marketing Tempo. Young Africans kwa kwenye kichwa chake anaiendesha atakavyo. What a play. Sidhani kama ni kazi ngumu sana kumtaja kama man of the match. Namzungumzia Faisal Salim Toto kwenye ule mchezo ambao Sibomana dakika 45 za kwanza alicheza vyema sana, movement zake zilivuruga sana laini ya ulinzi ambao Sibomana dakika 45 kipindi cha pili alicheza vibaya akafunga bao, end of the story. Hiyo ndo iliishia hapo. Ni mchezo ambao ulikuwa ni wa aina yake. Kwa hiyo nakuta baada ya hapo ni sasa wanakutana wenyewe kwa wenyewe. Nazungumzia Simba pamoja na Young Africans Machi 8 siku ya Jumapili, itakuwa siku ya Jumapili wanasema wenyewe vijana wa mjini. Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa ni ya kushuhudia ufundi mwingi, kuona namna gani mchezo utakavyokuwa. Simba ndo hao umewaona dhidi ya Azam, lakini Yanga ndo wale uliowaona dhidi ambao mchezo wa aina gani unaotegemea kwenye hali hiyo. Nadhani una majibu ambayo unaweza ukaiandika kwenye comment, nami nikasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kuendana na kile ambacho unafikiri, lakini unaona chafaa zaidi kwenye hichi ambacho tunakizungumza hapa kinaga ubaga kwa kiasi kikubwa kuelekea katika pambano hili la watani wa jadi. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye mchezo huu ambao unaenda kuwa kama mchezo wa finali hivi, kwa maana kwamba kama Simba atafanikiwa kupata ushindi, maana yake atatimiza alama 71, kitu ambacho kitamweka kwenye mazingira mazuri pia kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na kama Simba atashinda mchezo huu, njia nyeupe kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Unaweza ukaanza sasa ukiona ile harufu ya kombe kuweza kulinyakua kwa mara ya tatu mfululizo mara baada ya kuweza kufanya hivyo kwa msimu wa 2018 19 na 17 18. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuleta ile ladha kuelekea katika pambano hili la watani wa jadi. Lakini kubwa zaidi jingine, wakongwe mbalimbali nao wanazungumza kuelekea katika pambano hili ambako ni moja kati ya kitu ambacho tunakishuhudia na kuweza kukiona. Yuko Nico Nyagawa ambaye amezungumza kupitia Sport HQ, na hapa tunamsikiliza kwa kina kuona namna gani mtazamo wake ni upi kuelekea pambano hili, nini ambacho anakifahamu kuhusiana na dabi hii ya Kariakoo ambayo inakutanisha miamba hawa wawili wa soka nchini Tanzania, Young Africans na Simba, Machi 8 mara baada ya kukutana Januari 4, 2020 na kutoshana nguvu ya mabao 2-2, mchezo ambao kwa Simba walianza vizuri, lakini baadaye comeback iliyofanywa na Young Africans kukamilisha shughuli, mchezo ukamalizika kwa goli 2-2 uliokuwa na malalamiko mengi. Je, huu utakuwa ni wa aina gani? Lakini ni mchezo pekee ambao utashuhudiwa pia na rais wa shirikisho la soka barani Afrika, anazungumzia CAF, ambaye atatazama Ahmed Ahmed atakuwa uwanjani kuweza kuliangalia pambano hili. Kwa hiyo litakuwa ni pambano lenye ugeni wa aina yake wa watu wa soka kulitazama. Kwa hiyo marefari wanatakiwa kuwa watu wenye utimamu mzuri sana kwenye pambano hili. Lakini viingilio vimeshatajwa wazi, VIP A na B imetajwa shilingi 30,000, lakini VIP inayofuatia hiyo imetajwa shilingi 20,000, nyingine ni 10,000 na shilingi 7,000. Kwa hiyo tutaona namna gani pambano hili litakavyokuwa na mvuto aina yake, mashabiki watajitokeza kwa aina gani, kwa kiwango gani na mengine mbalimbali. Tukutane Machi 8, itakuwa ni historia ya aina yake ya kuandikwa. Hii ni Dream Online TV, mimi naitwa Kevin Novat. Kutana na mimi kwenye mtandao wangu wa mtandao wa kijamii, nazungumzia Instagram pamoja na Twitter, hata Facebook kwa jina la Kevin Novat pekee. Hakuna jina jingine nilitumialo, ni Kevin Novat.
Mimi binafsi Yanga naiangalia kama ni timu, kwanza ni timu kubwa na ni timu ambayo naiheshimu sana, lakini pia naangalia aina ya uchezaji wake. Yanga imekuwa ina utamaduni wa kuto kucheza sana mpira. Haichezi siku zote, huwa haichezi sana mpira, lakini wanachoangalia wao ni matokeo. Na kuna wakati naona kama sasa hivi kama wanataka kubadilisha hivi style yao, naona nao wameanza kucheza ile entertainment football, si ndio? Lakini kwa mimi ninavyoona kwa sasa hivi wanavyoenda kucheza vile, wanacheza vizuri na hata mashabiki wa Yanga sasa hivi ukiwaona wanaenjoy tofauti na zamani. Kwa hiyo timu iko vizuri na mimi naweza kufanya kitu tarehe 8.
Kuelekea katika mchezo wa tarehe 8, namna ambavyo unaiona Simba, mbona kama umekuwa na ujasiri wa kusema kwamba Yanga inaweza ikafanya vizuri na Simba iko bora ukiangalia on paper na hata kimatokeo yanavyoonekana uwanjani?
Sawa, unavyosema ni kweli, lakini mimi siku zote na experience sana na mechi kama hizi za Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga huwa inakuwa mechi ya peke yake kabisa. Na mechi ambayo unacheza raundi ya kwanza na raundi ya pili zinakuwa tofauti. Kila mechi inakuja na taswira yake. Kwa mfano kama sasa hivi ni kweli kimtazamo ni Simba wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wanacheza vizuri, lakini inapokuja swala la mechi ya Simba na Yanga, wachezaji wa Simba wasiingie na ile mentality kwamba wataenda kushinda kirahisi.
Ego.
Hapana. Mechi ya Simba na Yanga inabaki pale pale Yes.
kama ilivyokuwa mechi ya awali.
Kwa hiyo ukienda uwanjani kama una matokeo mfukoni unaweza kurudi kichwa chini. Kwa hiyo yani cha msingi kikubwa sana kwa wachezaji wa Simba, waone wanaenda kucheza mechi ambayo wanahitaji kufanya vizuri kama mechi zingine zote, wala wasidharau Yanga.